Mwingine mpya. Alikuwa ni Muislamu, akaritadi, sasa hivi Mkristo anapiga kwaya tu kwenye kanisani. Huwaga anapenda sana kusoma aya za Qur'ani kwenye kanisa lake. Huwaga anapenda sana kusoma aya za Qur'ani kwenye kanisa lake. Sasa siku miongoni mwa masiku alishawahi kusoma hii aya, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun.
Ya Rasulullah, ya Habiballah.
Sasa yule bwana, kuna baadhi ya watu wanafahamu, wale wasiosoma wanafahamu kwamba jamaa anasoma Qur'ani sahihi, kumbe jamaa makhariji hurufi zake mbovu. Akisoma Qur'ani utatamani kukimbia. Sasa huyu bwana hii aya alipoisoma akaitafsiri. Sasa akaitafsiri vipi? Akaitafsiri kwa kusema maana ya kufanya juhudi kwa mali, ndio maana kuna Waarabu kule wana visima vya mafuta. Sasa wale Waarabu wenye visima vya mafuta ndo wanaendeleza dini kwa mali zao. Akasema kwamba sisi Waislamu tumepewa masharti. Nini? Nini? Masharti. Sharti la kwanza, Muislamu akiwa hawezi kujiua, kutoa nafsi yake, hapa Allah amesema kufanya juhudi katika njia ya Allah, bi amwalikum wa anfusikum, kufanya juhudi kwa mali na nafsi zenu. Yeye akasema kwamba Waislamu wamepewa masharti, kama hawawezi kujiua wafanyaje? Akasema watoe sadaka. Kama sadaka huna jiue, toa nafsi. Jamani, hivi Waislamu huwaga tunajiuaga? Na ukijiua moja kwa moja finari jana. Amin. Ndugu zangu katika imani, ni mtihani mkubwa sana. Huyu bwana, kuna baadhi ya watu wanajua kwamba anasoma Qur'ani vizuri na wanaenda kwenye kanisa lake kwa kufahamu kwamba jamaa anasoma Qur'ani vizuri, kumbe anasoma vibaya na anaitafsiri vibaya. Na akasema maana ya kufanya juhudi, ndio maana Waislamu wanaambiwa toka na Mola wao, tokeni, nendeni, tokeni, tokeni, nendeni mkatoe, mkalinganie watu. Ndio katafsiri yeye. Hapa hajasema Allah, hajasema ukuruju. Allah amesema, amesemaje? Kufanya juhudi fi sabilillah, katika njia ya Allah. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu tumekatazwa kuuana. Huyu bwana huyu anaposema ya kwamba sisi tunajiua, uongo, kwamba tunaenda pahala tunajiua. Haya, ukishaenda pahala labda kuna watu wengi, haya ukajiua, umevaa bomu ukajiua. Sasa ukishajiua utakuwa unakufa wewe na wenzako. Ina maana wewe utakuwa umesababisha kifo kwa wenzako na unapata dhambi.
Allah ametukataza na si katika sifa za waumini. Allah anasema,
Takbir.
kwa hiyo si katika sifa za waumini. Allah anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yazunun.
La ilaha illa Allah.
Allah anasemaje? Walladhina, wale ambao la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, ambao hawamuombi yoyote isipokuwa nani? Na sisi hapa tunamuomba nani? Tunamuomba nani? Tunamuomba nani? Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaui nafsi yoyote iliyoharamishwa na Allah ila kwa nini? Ila kwa haki. Sisi tumekatazwa kuuana. Wale wa Allah hawaui nafsi yoyote iliyoharamishwa na Allah ila kwa haki. Maana ya kwa haki, mfano mtu una simu yako ya iPhone ya macho matatu, Simu ya iPhone ya macho matatu umenunua bei ghali kweli kweli, umeiweka pale mfukoni pale, lakini mfuko wa kushoto pia una mipesa kibao imejaa. Sasa wewe huna habari, ukapita kanjia ka uchochoro uchochoro, ukakutana na vibaka. Sasa wale vibaka wakawa wanaitaka ile simu yako na zile pesa zako. Sasa wewe watakiwa upambane nao. Ukishindwa kimbia, ukishindwa wape tu, mbia Allah nampa huyo.